Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 3.
Genesis 4, 3.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndio.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Wanyama. Hebu sema wazao wa kwanza na sehemu zilizonona.
The first fruit
Yes.
and the place that were fat.
Endelea.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Na sadaka yake. Bali hakumtaka. Endelea.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Akaumia sana. Akawa na hasira ndani.
Yes. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso umekunjamana?
Kama ukitenda vema hutapata kibali.
Kama ukitenda vema huwezi kupata kibali.
Yes.
Tafuta kutenda vema.
Search to do good.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, tafuta sana kutenda mema.
Tell your neighbor, search more to do good.
Amen.
Kutenda vema.
To do good.
Sema amen.
Amen.
Yaani katika kila jambo la kimungu, soma vizuri pale, kama ukitenda
Everything of God,
Kama ukitenda vema.
vema, sio mema tu.
Yes, vema.
do well.
Hello?
Amen.
Kuna mema
Yes.
They are good and
na kuna vema.
Yes.
it is well.
Kama ukitenda vema
If you do good,
Hutapata kibali.
hauwezi kupata kibali.
Yes. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni nayo.
Usipotenda vema dhambi iko inakuotea. Hii maana yake nini?
Yes.
what does it mean?
Kain alitenda jambo zuri tu, kutoa sadaka, lakini hakufanya vema.
Cain, he did something good to give offering, but he did not do the best.
Wote walitoa sadaka.
All of them gave offering.
Abeli alifanya vema.
And Abel, he did the best.
Kain hakufanya vema, japo alifanya tendo lile lile
And Cain did not do good, though he did the same thing of giving offering.
la sadaka. Sema amen.
Amen.
Say amen.
Mwambie jirani yako, ukifika kwa Mungu fanya vema.
Tell your neighbor, if you come to God, do well.
Yes.
Mwambie amini kwa kiwango cha juu.
Believe in the high level.
Fanya kwa kiwango cha juu.
Do in your best level.
Yale ambacho unakiona kabisa, hata mimi najua nimefanya vema.
That you see that even I know that I've done well.
Hiki ndio bora.
This is the best.
Mbele za Mungu ndio bora.
Before God, this is the best.
Kama ni kusifu, sifu kwa kiwango cha ubora.
If it's praising, praise in the level of the best.
Tukisema omba, omba vema.
If we say pray, pray the best.
Yaani maana yake unakusanya moyo wako wote,
It means you take your whole heart, all of your thoughts, and you brought them to God.
fikra zako zote unazileta kwa Bwana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Unahama kwa watu, unahama kwa binadamu, unamwabudu Bwana.
You shift from people. You shift from men. You worship the Lord.
Mwambie jirani yako, fanya vema utapata kibali.
Tell your neighbor, do good, you'll find favor.
Mwambie mwingine, fanya vizuri utapata kibali.
Do the best and you find favor.
Kufanya vema ni kufanya kwa kiwango kizuri.
To do the best is to do in the best level.